Karibu kwenye Boss FM. Leo tuna chill na msanii ambaye anafanya mziki wa aina ya Bongo Flava. Ni msanii wa kike ambaye anatokea nchini Kenya japokuwa anaishi majuu kule Europe. Ni msanii anaenda kwa jina Queen MJ. Queen MJ ndani ya Boss FM leo pamoja na Chatu yuko kwenye MIC. Tunapiga story kuhusiana na kazi moja yake ambayo alishafanya ama alikuwa afanya na msanii kutoka nchini Tanzania, Chui Rayvanny mwenyewe. Lakini kwa sasa imepita muda mrefu sana, hatujaona hiyo kazi bado mpaka sasa hivi ikitokea. Imebidi mtafute msanii MJ ili tuweze kuzungumzia kuhusiana na hii kolabo yake aliyosema kwamba anakuja kuiachia akimshirikisha msanii Rayvanny. Je, kuliendaje? Kwa sababu kuna fununu kwamba msanii Rayvanny mpaka sasa hivi hajashirikiana ama hajatoa kolabo ile, kwamba kuna tetesi kwamba msanii Rayvanny mpaka sasa hivi hajaweza kutoa ama kuonyesha ule ushirikiano wake katika ile kolabo. Naye msanii Queen MJ anafunguka kwenye Boss FM kuhusiana na kolabo yake, kwa sababu anaonekana mpaka sasa hivi ameumia, na inaonekana mambo hajakuwa vizuri kama mashabiki wake wanavyotegemea. Queen MJ, karibu kwenye Boss FM. Mimi naitwa Chatu. Queen MJ, hem tuelezee kolabo yako na Rayvanny mpaka sasa hivi imefika hatua gani na nini imefanya mpaka kolabo sasa hivi inachelewa? Haujaachia kolabo kama vile ulivyokuwa umepanga na ulivyokuwa umeweka kwa mashabiki wako. Je, tutarajie nini kutoka kwako na msanii Rayvanny?
I've been hurt emotionally everywhere, but it's a very long story. I almost gave up on my music, nikawa hata niko weak kwa muziki wangu. So, but now I'm happy that I can speak about it because I think now and I don't think I am stronger now to speak about it. So I'm just claiming for my justice, just that, because I even lost fans. Kuna wenye walisema MJ kwani ulikuwa unatudanganya ama nini, but I didn't care. And even my real ones wenye walibaki, hata yani like I had also real fans that stood with me even in that pain. Yeah, that's why you see even hata sikuweza kutoa collab with anyone. It's a long story, but even medias are looking after me. They want to post all these stories. But for me, I want a reason why I should, I mean, like, how am I going to benefit in finding the justice if I narrate my story with your nini, yeah, with your brand. Mm? That's what I want to know. Mm? Because I want, for real, I want this thing in Fike, unaona, in a good way, and like me, I come in with peace. So I just want an answer, and I'm very happy that you're even one of the witness that I even told you about the collabo. We even wrote, just look for that story. So we can nini, yeah, we can talk about these things and we see how we can come up with nini, with everything. Because for me, nataka vile nitamfikia huyo nani Rayvanny hiyo anijibu tu ni collabo ama ni do.
Hivi kwa mfano. Na je, kuhusiana na connection yako mpaka sasa hivi na Rayvanny, bado mnawasiliana ama inakuwaje? Kwa sababu kama ni mtu ambaye mlikuwa mfanya collab naye, mnatakiwa kuwa in touch. Je, bado mnawasiliana au anasemaje?
Tujue ni vipi kuliendaje, unaona? He blocked me after that because when the song was not released, I have messages.
Sure.
Nilikuwa namuuliza mbona nini WhatsApp, nikapata kumbe nimeblockiwa everywhere. He used to post on nini on Facebook, his post zikatolewa. So I don't know what happened.
Sasa msanii Rayvanny amenyamaza kuhusiana na hiyo collab. Hatuwezi jua labda ana malengo gani. Sijui, je, ulikuwa umemlipa kuhusiana na hiyo collab ama vipi?
Yeah, that's my business, me and him. Yeah, we were doing business, me and him. Okay, mimi nataka uniambie kwanza, mbona nikikupa story yangu itani benefit aje kumfikia Rayvanny? Hiyo ndio nataka kujua. Umeniambia unataka tuandike something, but me I want to know. I want to know ni kitu kiandika na nini yenyu, mimi nitamfikia vipi? Maana watu wengi wananiandikia, they are looking after me, they want to write story because hii ni kitu imeniuma roho sana, nakwambia. My heart is pain, pain, pain sana.
Sasa najua imekuumiza, najua imekuumiza hata Najua imekuumiza sana, pole, lakini I thought mlishafanya hiyo collab, sema tu ni vile hamjapata time ya kuweza kuipromote hiyo kazi.
Sijawahi pitia kitu kama Hakuna. Ai, ingekuwa ni ngoma yake mwenyewe akiwa ingekuwa ishajulikana. Si ni superstar manzi, unaelewa. But unajua yani like he almost made me lose nini, yani give up on my nini talent manzi, but I'm stronger now.
Be strong, be strong.
Hmm?
Okay, we will try to find out with Rayvanny about the issue, but wajua Rayvanny huwa sio rahisi kumpata kwenye simu.
Aha.
Sasa mimi sitaki kwanza ni
Najua namjua mambo na simu, hata hiyo before nini, hata kuongea naye video ilikuwa ni kidogo sana, muda kidogo sana. Mm? So I don't know what happened, but that's so bad because yani like uliye juu simuangushe mwenzako mwenye anataka pia yeye kupanda juu.
Ni sure, ni kweli, ni kweli by the way.
Unajua inaumiza, watu wanafikiria maybe ilikuwa ni PR ama ni something. No, I invested. I said no, let me invest, let me do with someone big ndio niweze kuji eh because mi najiaminia kimziki najiaminia, sikudanganyi.
Mazee atakuwa alikumess sana.
It's only that I don't do music only. I'm working, I'm a mom, I'm a philanthropist. I do a lot of things. Yeah.
Sure, I understand you.
I'm not into music only.
That's why unapata saa zingine hata I'm not that good in marketing myself, but because I need real people to market me. Mimi nimekuliwa mpaka pesa Kenya. Me, I have a story. Mi pesa nimekuliwa Kenya kumarketiwa. I swear to God, only God knows. Only God knows. Yeah, me, I have a very long story. Mi nimekuliwa do, nimefanya, but nataka tuende step by step because from Rayvanny kuna mwingine, yani watu wamenikula do, lakini wengine unapata ni side ya marketing, unaona? Collab naye Rayvanny peke yake. So unapata wengine ni side ya marketing, nini nitakufanyia hivi na hivi, toa do nini. Eh manze, ukiwa msanii mgeni wewe tena Kenya, I don't live in Kenya, I live in Europe. Inakuwa ni
Hayo ndo masuala ambayo msanii Queen MJ amekumbana nayo kuhusiana na suala ya kupush mziki wake, kufanya kolabo na wasanii tofauti tofauti, lakini pia sio msanii Queen MJ, kwa sababu naamini kuwa wapo wasanii wengine ambao huenda wamepitia such kind of treatment when trying to push their music across borders. Mimi ni Chatu na hii ni Boss FM.
Boss FM.